Platnumz, dada Diamond Platnumz ameendelea kumkandamiza Fayvany kwa vijembe vikali kupitia kurasa wake wa Instagram na mbanga zikawa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Kama unavyojua bana, sasa hivi bana kuna tofauti kubwa sana kati ya Fayvany pamoja na Paula Kajala, na mwisho wa siku Paula Kajala yuko katika upande wa kina Mama Dangote na mambo kari mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba kuna situation kama hiyo ambayo inaendelea. Na mwisho wa siku hii imeonekana pale ambapo Esma Platnumz alipoposti kupitia kurasa wake wa Instagram ujumbe mrefu sana, na kile ambacho amekuwa akikiandika kupitia kurasa wa Instagram ni kina relate na kile ambacho pia alikuwa amekiposti mtu mzima Rayvanny Vanny Boy kupitia kurasa wake wa Instagram. Pia nikumbushe kwamba mtu mzima Rayvanny ameonyesha sehemu ya nyumba ambayo alikuwa ameanza kuijenga kati yake pamoja na Fayvany, na mbanga zikani nyingi kidogo noma kwa kile ambacho amekiandika Esma Platnumz, kutokana na kwamba mtu mzima Rayvanny Vanny Boy alianza ujenzi na Fayvany kwa kipindi cha muda mrefu kidogo, lakini mwisho wa siku inasemekana kwamba hivi sasa Paula Kajala ndiye ambaye ataenda kukaa katika nyumba hiyo ambayo inamalizika hivi karibuni. Kwa hiyo mbanga zikani nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, story ikawa ni kubwa kidogo noma kwa kile ambacho amekiandika Esma Platnumz. Watu wakasema kwamba sio kitu kizuri sana kwa sababu yeye pia ni mwanamke. Kwa hiyo kile ambacho anamfanyia Fayvany pia kinaweza kikamkuta, si ndio? Lakini pia wengine wakasema kwamba kile ambacho amemfanyia Fayvany ndio kitu ambacho kinampa pia laana Esma Platnumz ya kuto kuingia katika maisha ya ndoa kabisa kabisa kabisa. Na kama unavyojua bana, pia Esma Platnumz kuna kitu ambacho kinamsumbuaga sana katika mahusiano yake kimapenzi, mikiki ni mingi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, mbanga zikani nyingi sana kwa kile ambacho amekiandika Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Ameandika kama hivi: juzi namsikia rafiki yangu bado ana ushamba wa dhamani, eti oh, bebe wangu tuhifadhi pesa za kujenga nyumba yetu. Nikamwambia nyumba yenu mpaka nyumba inaisha atakaa mwenzio, sio wewe, sio zama hizi, sema naweka pesa ya kujenga nyumba yangu. Ujue ameanza, sisi tunamaliza, wanalala na fire extinguisher, au sio? Hiki ndicho ambacho amekiandika Esma Platnumz, na nikukumbushe kwamba kile ambacho amekiandika ndicho ambacho tumeona kupitia kurasa wa Rayvanny Vanny Boy baada ya kuposti sehemu ya nyumba ambayo alikuwa anaimalizia, na mbanga zikawa ni nyingi kina mwanama kupitia mitandao ya kijamii. Na ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika mtu mzima Rayvanny Vanny Boy baada ya nyumba hiyo kuonekana kwamba inaendelea kukamilika. Kaandika kama hivi: ujenzi ukifika hapa raha sana, eti tupaitaje hapa Chui Mansion au Hollywood. Na hiki ndicho ambacho amekiandika mtu mzima Rayvanny Vanny Boy kupitia kurasa wake wa Instagram. Mpaka sasa hivi ana hali ni tete sana kwa upande wa Fayvany. Nikumbushe kwamba pia kuna voice note ambazo zilikuwa zimevuja ziki sikika sauti ya Fayvany akiwa anazungumza kumtuma bodaboda kwa ajili ya kuendelea kufanya upelelezi katika sehemu ambayo yuko mtu mzima Rayvanny Vanny Boy pamoja na Paula Kajala. Nazungumzia kwamba kuna apartment ambayo walikuwa wanakaa Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Kwa hiyo Fayvany akawa amemtuma huyo bodaboda kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi, si ndio? Hali ni tete, hali ni mbaya sana kwa upande wa Fayvany. Bana, hii umesikiliza pia na kuitazama kupitia KIM Media. Hakikisha kwamba usha subscribe mchongo, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kuendelea kupata burudani nzuri kabisa ya mwendelezo wa video kali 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 ambazo zinafanya vizuri kwenye upande wa social media. Nazungumzia zile video ambazo zitakuwa zina make headline kupitia mitandao ya kijamii, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Hakikisha kwamba usha subscribe mchongo na gusa alama kengele hapo chini, lakini pia share kwa kile ambacho utakuwa unakitazama kwa shiki zako, itakuwa ni nzuri, itakuwa ni safi, pia itakuwa ni OG. Always tunahakikisha kwamba naingia kitaani kusakura A na B kuletea sinya ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni pia ni nzuri, ni tamu, ni safi OG. Mimi naitwa Ottoman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama Ottoman Rogers, lakini pia tufollow kupitia KIM Media, itakuwa umetisha kila mwana masindio. Asante kwa time yako nzuri sana ya kipekee, na kukumbusha kwa mara nyingine tena nzuri na kipekee ni kwamba hili ndio chimbo pekee kabisa in town ambayo nakusogezea mastori yote makali kabisa. Yaani mjini kuna chimbo moja tu in town, nazungumzia kwamba KIM Media ambayo inakusogezea mastori yote makali, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi OG. Alikwambia sina kambio, usisahau kulike na kucomment kupitia page yetu ya KIM Media, itakuwa ni nzuri, tamu, safi OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee, niseme kwamba mpaka time nyingine tena, bye bye na kwa heri kwa sasa.